Shuhuda nyingi nyingi kidogo, lakini kabla ya shuhuda nataka ushike bahasha yako. Naomba niletee ile chupa kubwa, ile chupa ya buluu. Kuna watu wenye sadaka mara mbili. Mungu wangu, mimi Buberwa nimeleta sadaka yangu ndani ya bahasha hii. Sadaka hii imeungamanishwa na mahitaji yangu yote niliyo nayo. Sadaka hii imeambatana na barua iliyomo ndani ya bahasha hii. 2010 na 2024. Mambo nayoyahitaji uyafanye 2024. Kwa imani yangu, sadaka hii inayobeba maisha yangu na mahitaji yangu 2024 ukawe mwaka wa kubarikiwa kwangu na kuinuliwa kwangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tulia. Ombea bahasha yako ipate kibali mbele za Mungu. Ombea bahasha yako ipate kibali. Nitakuwekea mafuta wakati tunaombea bahasha yako ipate kibali. Maanake ina maombi nitakayoyaombea baada ya ibada.
Maana wewe ndiwe Baba uliye mtakatifu, ninapenda nifanane jinsi ulivyo siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, ndio tamanio langu Baba, ya kwamba
Baba, nabariki kila mmoja na mafuta niliyotia juu ya uso wao, kwa kuwa ya mafuta ya kusababisha mvuto, baraka, uchumi kupita kawaida. Bahasha hizi mahitaji yao yote yaliyoandikwa yakapate kibali mbele za uso wako, na tunapokwenda kuyafanyia ibada, neema ya kimungu na nguvu ya kimungu ikajifunue kupita kawaida. Ninabariki bahasha zao na sadaka zao, na kwa kuwa sadaka hii imebeba mahitaji yao, basi natangaza kupokea kwao katika jina la Yesu. Amen. Naomba mmoja mhuduma tuletee fungue hapo. Alafu wale wenye sadaka ya kawaida mnaweza mkawa mnaandaa.
niwe karibu nawe, nikae miguuni pako ili nipate hekima na ufunuo.
Zamini wale wenye sadaka ya kawaida, sio wa bahasha.
Nipate kibali mbele zako, mawazo yangu, matendo,
Niko mbele za uso wako, nimekuja kwenye mkesha huu, ninakuhitaji Mungu uliye hai, Mungu uliyejaa neema, yatembelee maisha yangu kwa namna pekee katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nifungulie baraka, heri na kibali kwa jina la Yesu. Endelea kuomba hapo wakati nakupaka mafuta.
nijue ni nini yaliyo mapenzi yako katika maisha yangu. Natamani uwepo wako uende nami katika huduma, kama Musa alivyosema katika Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 15. Musa akasema, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Natamani uwepo wako, ninautamani uwepo wako. Niwapo uweponi mwako Mungu, hofu, Shaka na udhaifu wowote ule unatoweshwa. Uweponi mwako natamani nikae daima. Uweponi mwako.